Mungu anatu bless every day. Waite wana tushereke. Leo hatutaki stress, happy day. Yeah. Celebrate, celebrate. Tugonge cheers kwa pamoja, yeah. Celebrate, celebrate. Waite wana tu celebrate.
Pigia simu wahuni waambie tuko hapa leo, tunakesha hapa. Pigia simu mashosti waite waje huku, leo tunakesha huku. Sina kazi, sina gari, sina kodi ya nyumba, hizo sio shida zetu. Huku stress unaziacha mlangoni tunaufunga eh. Sasa hizo ndo zetu. Wanatuombea tufeli tushuke hadhi, wakitona tuko sheli wanavunja nazi, waliomba stafeli wamepewa kunazi, wamelamba jokeri memaliza na mavi. Leo niko na mavumba mabugana, nimezungukwa na wachumba wamekutana.
Leo safi, hali zaidi mama.
Salama, habari za kwako? Salama, habari za kazi?
Hongera sana kwa upendo mama.
Asante, nashukuru.
Lakini mama, naona furaha kubwa sana. Kuna jambo gani leo mama?
Kuna jambo la unyago kwa ajili ya mtoto wetu ambaye anaitwa Zawadi Omary.
Ambaye anaitwa nani? Zawadi Omary. Hongera sana kwa matu, yani kwa kweli mama uko vizuri sana.
Ndiyo.
Habari za leo?
Safi, habari za kazi?
Safi, hali zaidi dada.
Salama, kwema.
Kwema. Hali inasemaje?
Namshukuru Mungu anatupambania.
Dada naona furaha kubwa sana. Kuna jambo gani mbele yako?
Na tafrija kidogo ya kijana wangu Zawadi Omary,
Tafrija ya nini? Unamfanyia nini?
namfanyia sherehe ya unyago.
Unyago. Kwa hiyo kama mama kizaa chema, unamtakia nini ndani ya maisha yake mtoto huyu?
Mwanangu namtakia heri, awe na maisha mazuri, Mungu anusuru na mabaya yote.
Unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi nani?
Omari.
Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Katika shule gani?
Mkuti.
Mkuti wao. Hongera sana mwanangu eh. Unapendelea masomo gani shuleni?
Natembelea hisabati, Kiswahili, sayansi, historia na jiografia.
Ehe. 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 Wow. Nikwambie kitu. Naomba jitahidi sana kwenye somo la sayansi na somo la hisabati, sawa eh? Na hayo yote yaendelee, lakini sayansi usifanye nini? Uiandike kwa kila siku, sawa mwanangu eh? Ni somo ambalo liko kwenye dira ya maisha, sawa eh?
Pigwa mishale imechomwa misumari. So ukiniona na pari sio mimi, ni Mungu amenipa kibali.
Tufurahi, tushereke, maana Mungu anatu bless every day. Waite wana tushereke. Leo hatutaki stress, happy day. Yeah. Celebrate, celebrate. Tugonge cheers kwa pamoja, yeah.
Tulojituma tukachibu, usitushanga tukila mbivu. Uliwaza mapenzi tukawaza pesa, ona yanavyokutesa. Sie kwetu ni sherehe, oya leo sherehe, we don't really mind.
Zina neema, nami naiona nyota njema, hakuna noma, no kisirani.
Umesikia? Njoo angalia huku.
Moja, hamna shida.
Hamna shida eh? Unamwambia nini labda ndani ya maisha yake mtoto huyu?
Bwana, mimi namuombea maisha mazuri.
Ehe.
Wa kike, wa kiume.
Ehe.
Muombea kwamba aishi maisha mazuri. Na yeye afikie kuwa kama sisi, akute majukumu.
Wow, hongera sana. Uko vizuri. Unaitwa mjomba nani?
Mimi naitwa Kupuchika.
Wakupuchika. Unatoa zawadi gani Wakupuchika?
Bwana, mimi zawadi ni zawadi yoyote ambayo nitabahatika kupata nitaleta.
Haya, sawa. Sherehe yetu inaanza saa 7:15. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana. Uko vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, kuna jipya lolote hapo?
Ah, bwana tuna jipya.
Eti karibuni bwana si.
Haya.
Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa, mzee baba niambie bwana. Naona umetulia hapa. Karibu sana kwenye sherehe yetu.
Somo mwali umemfundisha chumbani, lakini karudisha kwa mume kupika hajui. Kosa la nani?
Kosa la kwake mwenyewe, hakusikiliza wazazi wake.
Mbonde mkono huo. Hafidhi Alawi, mvuto 100 kwa 100. Mpe na mama Shairoz magenge ya juu. Akire hao
Nakuonea huruma we, nakuonea huruma we. Nakuonea huruma. We, nakuonea huruma we, nakuonea huruma we. Nakuonea huruma. Maneno uliyosema yote nimeyasikia. Nakuonea huruma. We kama una
Na hiari yangu kukuita dada wewe, lakini si lazima.
Vijana mwenzenu mumpe pole huyo ataumia. Anahangaika kama Sadiki chizi, kimwi atalipa.
We chagua, chagua, chagua nasi wewe soko zima. Na hiari yangu kukuita dada wewe, lakini si lazima.
Vijana mwenzenu mumpe pole huyo ataumia.
Yule
Anahangaika kama Sadiki chizi, kimwi atalipa.
We kuchanga changa mkongote.
Kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo.
Kuchanga changa mkongote.
Kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo.
Kasema sema sishtuki, mana faida sijaiona. Nimeshafanya nilipofanya, nikaambiwa najipendekeza sana. Kama wema sifanyi tena, maana nishafanya sana, nimeshafanya kwangu mimi yote si mimi naangalia yajayo wema.
Tena nasema mchaka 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 wanangu mchaka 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 nasema mchaka mchaka mchaka.
Tuachie nafasi tuendelee na utaratibu wetu. Mama mwenye shughuli, tunaomba nyimbo kwa DJ kwa ajili ya kumtoa mtoto wetu. Tujadhari na bastola jamani, kila mtu ajilinde mwenyewe. Safi kabisa, taratibu. Taratibu anaingia. Jamani.
Namshukuru Mungu siku ya leo. Weka mic hiyo domoni hapo. Namshukuru Mungu siku ya leo kwa watu wote mliokusanyika. Mungu ametubariki. Basi ninasema
Wana Yanga. Hii keki ya Yanga ya Simba. Naomba keki.
Kwa nini tunajua? Pambana na zako changamoto, wewe sio mwembamba. Namna hiyo inapendeza, namna hiyo kabisa. Wanamwita Mtusubira. Taratibu namna hiyo anaingia haitimu akiwa ametokelezea. Wapi Mama Lukmani Nyanya? Wapi Wadelu mwenyewe tajiri? Kama maiti.
Dada usipite.
Inapendeza namna hiyo, safi kabisa. Wapi Mama Su? Nakuona. Inapendeza namna hiyo. Safi kabisa. Wanamwita Zamda Mayai. Hatari hatari. Wapi Ashura Ndoto? Noma na nusu, noma na nusu. Wapi Mama Abu Saluni? Kesho. Asante DJ, asante. Kwani sasa inakuwaje? Jamani, niseme kitu. Jambo hili hapa nimetangaza shughuli kama shughuli ya nne ndani ya mwezi mmoja. Kila shughuli wanasahau kununua mifuko. Sababu gani? Mifuko ya chakula. Ila shughuli ya nne natangaza hakuna mifuko. Lakini kununua mapochi ya kutia pesa msahau Majeska.
Wewe mwambie akachukua sababu ya mchele.
Haya, agizeni mifuko haraka sana. Agiza mifuko. DJ wangu sema nao na langu loni ile tuweze. Sio shida zao, Anti Subira anawakilisha, anakuambia waja munanongwa. Waja mnanongwa, maneno ya Subira Chingo jioni ya leo. DJ wangu moto hewani. Jessica popote ulipo Jessica, mama Mwiko anakuhitaji. Jessica anakuja mama Mwiko.
Nenda.
Safi kabisa. We Chingo wape salamu namna hiyo.
Pole.
Maneno kutu hayo.
Samahani kidogo.
Iga umie. Anakuambia 800,000 na safi. Wewe Subira Mange. Wewe Subira Mange, sikia maneno ya Subira Chingo hayo. Wewe Ashura Ndoto, sikia maneno, sikia maneno. Wewe Anti Subira Madam MC anakuambia 850,000. 2024 hiyo. Safi kabisa, inapendeza namna hiyo. Wewe 2024 inapendeza namna hii hapo. Hatari hiyo. Huyo MC mwenyewe hatari na nusu hiyo. Wanakamati hatari na nusu. Huyo ndo Subira, wifi yake na MC Ashura Ndoto. Hatari hiyo. Wanakamati piga kelele. Unalo hilo. Hiyo meseji sendi kwa Mafula. Hatari na nusu. Hatari. Anarudi namna hii hapo. Asante DJ, asante DJ. Maneno alikuwa dada Subira Chingo. Na imani yamewafika. Yamewafika. Basi niwapeleke hawa mabosi wawili. Mabosi wawili. Nimpeleke Baraka Makeki. Atakuwa na kipenzi chake MCD, MC Designer. Baraka Makeki shilingi 5,000, MC Designer shilingi 10,000. DJ wangu sema nao. Sikia maneno. Na MC unawajua? Wako wapi? DJ wasababishie. Hana shida ndogo ndogo. Wanamwita mama Kijacho kama Kijacho. Noma sana hiyo. 140,000. Iliyokaa pale. Inapendeza namna hiyo. Wanamwita Najma. Shemeji yangu mimi. Safi kabisa, anapendeza. Haya sasa mashosti inapendeza namna hiyo, tunaachia pesa.
Samani.
Tajiri MC tuko huku. MC tuko huku. Baraka Subira malizeni hapa. Haya twende kazi. Nyekundu nyekundu zile zile. Sasa unaliamini? Unaliamini sasa? Wapi maswali, malizia malizia kutoa pesa. Haya MC tuko huku. Kochi anasema hapo sasa ndo patamu hapo. Hapo ndo patamu kwa MC tuko huku. Haya MC tuko huku, MC tuko huku. Hapo sasa MC tuko huku. Fungua pochi, fungua pochi namna Hela una kutupa sisi. Nyimbo inayofuata sasa, mama mwenye shughuli ataingia ndani. Wageni walikuwa niseme nisiseme? Asanteni, tunawashukuru. Sisi hatuna cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Watu wa Masaki, tusiache moyo huu. Watu wa Masaki tunashikana sana. Toka juzi tuko hapa. Watu wa Masaki mimi nawapenda. Alafu niwaambie kitu, mitaa mingine wanatuongelea sana. Wanasema jamani, mtaa wa Subira Chingo unatisha. Sasa wanasema Subira Chingo, lakini siwezeshi bila nyinyi. Niwaambie kitu, tukimwona mtu anaenda vibaya, jamani, tusimsengenye, tumuite, kwa sababu sisi tunajiweza. Asituharibie. Wanakamati, niseme nisiseme? Tunakutana tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwa Mama Mbuge. Na pesa taslimu zile zile. Wanakamati tunaweza, wanakamati jeshi kubwa, piga kelele. Wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, tunashukuru kwa mchango wenu, tunashukuru kwa kushiriki. Hatuna mengi zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu, jamani, awazidishieni mlipotoa na waongoze, tukutane shughuli zingine. Sauti tamu utaipata tarehe 10 ya mwezi wa 8. Tunaendelea. Kabla sijaachia maiki, mama mwenye shughuli hatujamtoa. DJ, mtoe kwanza mama mwenye shughuli afu
Aseme neno la shukrani.
tunasema hivi, shughuli yetu imeishia hapa. Washerekeshaji wa siku ya leo tulikuwa na Disco Sound ya Alex sambamba na MC namba 1, Madam MC hapa anaitwa Subira Chingo, hakuna asiyenijua. Mama mwenye mtaa wangu mjini. Wewe ukinichukia, Mwenyezi Mungu mimi anazidi kunimiminia riziki. Tena naomba sana uzidi kunichukia ili nizidi kufanikiwa. Tulikuwa na kameramani Naheka, kila mtu anamjua, pamoja na MC namba 2, MC mtoto, MC mwanangu. Mmepata sauti tamu kutoka kwa mama na mwana, na tumejipanga kufanya kazi mwaka huu, ambie wataisoma namba. Na kabidhi mic na yeye pia aage. Asante. Wanakamati, tunakutana tarehe 8 ya mwezi wa 10 kwa Mama Mbuga, Yeriko, nyumba ya pili, yatima. Geti ya Yeriko. Mapanga panga wale wako lazima wajue geti ya Yeriko. Yeriko nyumba ya pili, kwa nyuma kwa Haji Mtukwao. Tarehe 8 ya mwezi wa 10. Na kabidhi maiki kwa MC namba 2, mimi peke yangu. Nasema asanteni na ichia maiki, bye. Maneno machache kabisa kabla sijakabidhi maiki mama shughuli. Watu wa Masaki mpo? Tusiishi kwa kukalili. Tusiishi kwa nini? Mama Jessica amepewa hela nyingi sana. Angekuwa alipi leo jamani angepewa. Mama Jessica anakopesheka na analipa madeni. Tusiishi kwa kukalili, tusiishi kwa nini? Nimemaliza.
Wageni waalikwa, niseme nisiseme? Nawapenda sana na wathamini sana. Bila nyinyi nisingevaa nguo mzuri, kwa sababu nani anione? Bila nyinyi nisingeita mziki. Bila nyinyi nisingefanya chochote. Nawathamini sana wote. Nathamini kuanzia buku yako mpaka 500 yako na mamilioni yako uliyonipa. Nitawalipa, nawapenda sana. Mbarikiwe sana. Mungu aongezee mlipotoa.
Yani namna hii anakuambia bora kushukuru, safi kabisa. Mama Jessica fundi hiyo. Safi kabisa, inapendeza namna hiyo. Wewe mambo mazuri. Safi kabisa, mambo mazuri. Anaingia ndani taratibu namna hiyo.